Faza faza. Mzee mwenyewe. Faza Alvin.
Mzee mwenyewe Alvin.
Eh?
Mwaka tunadai
Hamna mzee wangu, shikamoo.
Sasa hizo kelele unazopiga nitafikiria labda nini maabu.
Ah.
Mlango ndio unagonga wewe.
Eh, nilikuwa nagonga mimi bwana.
Kama uko unagonga kwa huru.
Ah, hamna, nilijua kabisa utakuwa umelala umezidiwa kwa sababu mwenyewe nakujuaga ukilala mzee wangu.
Ndio.
Bwana mzee, mimi nikutakie kwanza heri.
Yaani ile nini?
Ah, salamu.
Sawa safi, safi.
Eh. Sasa bwana mzee wangu, mimi nimeona nije hapa hata kama sijakupigia simu najua ni makosa. Ila niliamini nitakukuta na nije kuzungumza naye vizuri tu.
Mimi lazima nikute kwangu hapa.
Mm.
Mi kwangu hapa. Mi nyumba zote zile zangu zote unakokaa wewe kwangu, kule bondeni kwangu, hapa kwangu. Mi mwanaume wa kweli, mwanaume wa shoka.
Mm.
Mi mjini sijaja kuzurura zurura tu, sijaleta uchekbobu. Mimi mjini hapa nimekuja kupambana.
Kabisa.
Mimi sija kuangalia fahari ya macho. Mimi labda nikuelekeze kitu kimoja.
Mm.
Nyumba ya kwanza kabisa kujenga nilikuwa nimejenga pale Sinza.
Ah.
Sinza. Nimenunua shamba la mpunga pale shilingi 30 kipindi hicho.
Du.
Ndio nikajenga pale ambako sasa hivi kuna sheli. Pale ambako nasogea kwenye ile hoteli inaitwa Kidis pale kote lile eneo langu. Nikaja Shekilango. Shekilango baada ya kukutana na mzee Shekilango. Mzee Shekilango amejenga Masaki. Yule amejenga Masaki na Masaki tu pataki kukaa kule kwa sababu kulikuwa na ngedere hivi.
Ah, zamani huko.
Ah, kulikuwa na ngedere Masaki. We, kuna mikorosho.
She.
Kuna mikorosho. We. Hey, mi pale Shekilango pale nina eneo pale kote huko wanakofanya wanachinja kuku, wanauza utumbo, wanafanyaje kote eneo langu lile.
Ah.
Kote kote kule hadi kule bondeni wakuuza kitimoto pale kote.
Sawa sawa mzee wangu.
Kwa mimi mjini sijaja kuzurura zurura.
Ah, kabisa kabisa.
Mimi kipindi kama wewe na biashara zangu. Kipindi kama wewe na biashara zangu. Mimi nilikuwa na beti.
Ah, kuna biashara ya kubeti?
Mimi nilikuwa na beti kweli kweli. Mimi naweza kachukua shilingi 10 nikatafuta odi ya 20. Yaani kutengeneza hela nyingi kawaida kwangu 10,000 sijui 22,000 kawaida sana.
Mm.
Sasa unapata shilingi 10,000.
Mm.
Aya 10,000 ukienda kununua kiwanja cha shilingi 50 unapata hasara gani? Mimi nyumba zote nimejenga kwa sababu ya kamari.
Sasa faza samani nikukatishe kidogo.
Na siku zote katika maisha usiogope hali ngumu.
Ah, najua.
Usiogope biashara zile ambazo unasema oh, hii biashara itakugharimu, hii biashara sijui nini, serikali inatuleta.
Najua.
Pambana.
Ah, najua mzee wangu. Mimi nishukuru sana kwa kunipa mbinu na maarifa kama kijana.
Mimi nimeongea tu, sijakushauri, ushauri unalipiwa, sijakushauri. Hiyo nimeongea tu mimi, fahari ya mdomo wangu.
Aya mzee wangu. Sasa mimi bwana mzee nilikuwa nakumbushia ile 100,000.
Hmm?
Mimi nilikuwa nakumbushia ile 100,000.
Ipi?
Mzee, ulikuja kwangu ananiambia kijana,
Wewe kwako wapi? Kwako wapi?
kwangu mimi ni kwako wewe kule.
Ndio hicho sasa ulichokuwa unanichanganya sasa. Nimekuja kwako, nimekuja kwangu nilikokupangisha wewe. Ehe, nimefuata nini?
Ulikuja pale ukaniambia bwana kijana, na changamoto ya 100,000. Nikakwambia mimi 100,000 nayo kwa sababu wewe ni mzee wangu, na hela mimi nayo sitoacha kukusaidia. Nikachukua ile laki nikakupa. Sasa ndo nimeifuata.
100,000.
100,000 keshi.
Mimi kumbe nilikuja kwako.
Ulikuja kwangu na
Ngoja kwanza Kevi. Mimi nilikuja kwako mimi au nilikuja kwako nimelewa?
ulikuja kwangu mimi.
Mimi kabisa mimi.
We, ni wewe makavu kabisa.
Macho makavu.
Ukaniambia kijana wangu.
Ukunipenda nikaongeaje?
Ulishukuru, asante kijana, Mungu akuzidishie.
Basi. Basi.
Ukaondoka.
Sijakupa sifa yoyote.
Sifa alionipa ni kwamba napambana sana kwenye kazi zangu ninazofanya. Ya, Mungu ananibariki kwa kipato ninachokipata. Kwa hiyo mzee, nilikuwa naomba ile 100,000.
Hapo sijalewa mimi hapo.
Hakuelewa.
Ah! Nimekumbuka. Nimekumbuka zilikuwa za 5,000.
Si ndio?
Mm.
Laki 5,000 5,000, ziko 5,000 5,000 nyingi, kibunda kimekaa hivi. Nimekumbuka. Sasa ile sio leo.
Mm.
Ile tulivyoongea sio leo. Ndio maana hapa nilikuwa najiuliza nimekuja tena mara mbili. Nikajua nimekuja mara mbili. Ile sio leo. Mimi nilikwambia wewe nakulipa tarehe 10 mwezi wa 7.
Mzee tarehe
10 mwezi wa 7 ambako wewe unaenda kulipa kodi yako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tarehe ngapi?
Tarehe 10 mwezi wa 7, huu si mwezi wa 3, mwezi wa 3, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, miezi
Mzee wangu.
4.
Mzee, zimepita siku nyingi ujue.
Sio siku zitapita na miezi. Mimi nasubiria wewe unipe hela yangu ndio ukate hela yako. Wewe unatoa kodi tarehe 10 mwezi wa 7. Ndio unalipa kodi? Sasa kwenye kodi yako ndio tuna fix pale kwenye ile laki ambayo sasa mimi wewe kwa sababu ya kibinadamu nimekaa na hela yako.
Jamani.
Wewe unatakiwa sasa utoe 20,000.
Yaani kuna nani tena 20,000 nyingine.
Unatoa 20,000 pale, si unakuwa una fix inakuwa ya miezi mitatu.
Sijakuelewa ya miezi mitatu ipi?
Mwezi wa 7 tarehe 10. Wewe unatakiwa ulipe kodi. Tunafanya hivi. Wewe unadai mimi laki yako kibinadamu na kufanyia. Wewe utabidi unipe 20,000 ili ukae miezi mitatu mingine. Sio unaelewa kwenye ile hela yako. Ambako kama utafanya hesabu kwanza sio, nimekumbuka wote kodi nipe 60,000. 60,000 ndio inakuwa ya miezi mitatu. 60,000. 60,000 kwa sababu mimi sikuwa na mimi unajua mimi nikiweka hela inazaa.
Wanachanganya hapa.
Hapa inakuwa kama benki, hela ikae bure. Wewe umenikia mimi bondi lakini kuna vitu vikawa vinaongezeka.
Lakini mzee, kwanza mwezi wa 7 tarehe 10 ni mbali ujue.
Wewe ndio unalipa kodi. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nategemea hela yako ya kodi ndio nilipe deni. Kwa hiyo unatakiwa utoe 60,000.
Yaani hela ya kodi ndio ulipe deni. Hilo deni anakudai nani?
Wewe si ndio unadai?
Afu yani mzee mbona unanichanganya hapa?
Wewe unatakiwa unipe mimi 60,000 ili kuclear miezi miwili itakayokuja.
Miezi miwili itakayokuja.
Unatakiwa ulipe 60,000.
Ina maana 40,000.
Kodi si 40,000? Sitakiwa wewe ulipe, ngoja nikwambie, kodi 40,000, miezi mitatu ni 120,000, si ndio? Hesabu nyepesi nakupa, si ndio? Miezi mitatu laki kwa 40,000 40, ina maana wa 8, wa 9 na wa 10 umelipa miezi mitatu, si ndio?
Na 20.
Sasa katika ile laki yako unonidai mimi, wewe unatakiwa uje na 20,000.
Yaani laki mimi nakudai wewe.
Ehe, njoo na 20,000 ili nakuongezea miezi mitatu kibinadamu.
Alafu nije na 20,000.
Lakini hata hapo ukiangalia kibinadamu wewe bado nakudai.
Kwani mzee
Wewe unatakiwa unipe mimi 60,000, sio? Usije na 20,000, njoo na 60,000.
60,000 tena.
Uje na 60,000. Ukija na 60,000, kodi si 40,000. Ukija na 60,000 inakuwa miezi mitatu.
Jamani.
Kwa sababu pale mimi katika ile laki yako, ngoja, mimi nishakudai hela za umeme miezi miwili mitatu hapo.
Hapana.
Sasa kila wiki tunatoa bukubuku. Mimi hela nilikuwa natoa wapi? Wewe ushakuja kuletewa kibarua cha taka.
Lakini
Vyote nilikuwa na fix mimi Kevi.
umeme si kwa mwezi 5,000 5,000 mzee.
Kwa wiki ilikuwa bukubuku ambazo zote nilikuwa natoa mimi, wewe umetoa.
Yaani makubaliano ni 5,000 mwezi mzima. Kila mmoja.
Kwa wiki bukubuku ambazo zote nilikuwa natoa mimi kwenye ile laki. Hela ya taka kwenye ile laki, sungusungu kwenye ile laki.
Yaani laki nilokupa mimi.
Mimi ndio nilikuwa natoa zile mle. Ndio maana nakwambia kwanza unatakiwa ulipe yangu kamili.
Yaani mimi mzee nakudai wewe laki uliokuja kuniazima mimi nyumbani, ukiachana na kodi, ukiachana na mwezi wa 7.
Tukiangalia kwa haki. Mimi umenikopesha laki. Kweli na sijakataa.
Wewe sijakukopesha mzee wangu. Ulikuja ukaniambia niazime, ulitumia neno la kiustaarabu, niazime, nimekuazima.
Umeniazima. Na ukaniazima. Na mimi nimekubali.
Marejesho yake ndo nimekuja kuyapata.
Na mimi nimekubali. Haya, sikiliza malipo yako. Wewe umeniazima mimi laki.
Laki ndio.
Hiyo laki mimi nakulipa tarehe 10 mwezi wa 7, ambako wewe si unakuja kulipa kodi.
Sasa tarehe 10 mwezi wa 7 mbali.
Wewe si unalipa kodi? Au wewe kodi yangu unataka ulipe lini? Wewe kodi yangu unataka ulipe lini?
Kodi ni tegemezi ambalo mimi siku tarehe ikifika ndo mimi nalipa kodi.
Aha. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka leo hela yako. Nikupe laki yako leo.
Ndo nimeifuata.
Kwa hiyo leo ndio ulikuwa unataka.
Hii.
Haya, sawa. Nimelipa sungusungu 15,000.
Nimelipa taka 15,000. Sijui unanielewa? Nini? Nini? Karavati tumekubaliana wote hapa tunataka tupitishe gari huko bondeni. Pasi tumesema tunataka kwa karavati. Kila mwananchi 40,000 nimetoa kwa ajili ya nyumba hii. Sasa kumbe unafikiri nini? Imebakia 30,000 na 30,000 hiyo wote tumekubaliana sisi kama serikali ya mtaa hapa Liwale, wote tunatakiwa tuhakikishe miundombinu yetu inakaa safi na salama, tukatengeneza ujenzi wa soko.
Unajua mzee, nakupa tu kitu kimoja. Unajua hapa na uchungu natamani kulia ila najikaza.
Na soko limechangia 5,000 tu. Ile iliyobakia yote ndio tumeweka hapa kwenye nyumba hii.
Sasa mzee, mimi laki nilikuazima.
Na mimi ndo nimekulipia.
Laki. Wote nilipiaje mimi kodi yangu haijafika tarehe yake?
Sio masuala ya kodi, ikifika kwenye kodi na kudai vile vile, kwa sababu nilikuwa nataka kufanya fair play, wewe mwenyewe ndio umegaili.
Jamani.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi na wewe hatudaiani. Mimi na wewe hatudaiani. Mimi ninachokudai wewe ikifika tarehe 10 mwezi wa 7 kodi yangu iko vile vile. Sababu ilitakiwa ulete 20,000 ila tumeshindwa kuelewana. Sawa?
Sasa jamani, mzee wangu, mzee naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Unanisikiliza? Unataka kunisikiliza nini?
Yaani mimi sina shida ya kunisikiliza. Naomba unisikilize mzee. Naomba unigee hiyo hela. Nina shida nayo vibaya mno.
Hela siwezi kukupa, nimekulipia madeni. Wewe utakuja kufungwa wewe baba wewe.
Jamani.
Utakuja kufungwa wewe.
Mimi mzee bwana mimi
Wewe ingia.
mzee.
Ingia. Ingia humo ndani. Ingia humo ndani. Umeiba transformer umekuja kuficha humu. Ingia.
Mzee.